Lazima uwe na vitu umevipanga unavyovijua ya kwamba Mungu akikuacha huwa unajua hapa ameniacha.
You must have benchmarks.
Unaviangalia hivyo, na ukiona vimepungua ujue kabisa Mungu hapa ameniacha.
There are things that you look at. And when you see they've gone down, know for sure God here has left me.
Hapa niko mwenyewe, hata kama ni mchungaji.
They say, I'm alone. Even if you're a pastor, I am alone.
Hapa niko mwenyewe, hata kama ni kiongozi wa kanisa.
Even if the elder of the church, even the
Yani hata kama ni mhubiri wa kesho. Lakini kwa alama hizi nilizoziweka mwenyewe,
but with these signs, with this checklist, I know that I am alone.
oh, niko mwenyewe. Ni muhimu sana.
It's very important.
Saa zingine ni zaidi ya kuja kanisani.
Sometimes more than coming to church,
Shetani anaweza kuruhusu uende kanisani hata mwaka, lakini ulishapishana na Mungu.
Satan can allow you to come to church the whole year, but you are disconnected from God.
Hata miaka 7, hata miaka 5.
Even 7 years, even 5 years to church.
Lakini Mungu yuko mbali na wewe.
But God is far away from you.
Biblia si inasema wananiheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi.
The Bible says, they honor me by their lips, but their hearts are far from me.
Je, unajua alama ulizojijengea mwenyewe?
Do you know the signs you put on your own?
Ambazo ukishasikia hicho kitu hakipo unajua hapa nimevuruga hapa.
When you feel that thing is missing, you know here I have gone wrong.
Hata kama utahudumu watu watakupigia makofi.
Even if you're the minister and people clap hands for you, you have sang very well, you have preached well, you are an international preacher, but inside of you, you hear yourself that, hey,
Wakasema umeimba vizuri, umehubiri vizuri, wewe ni mhubiri wa kimataifa, lakini ndani yako unasikia kabisa ya kwamba hey, alama zile zinapiga kengele ndani yako ya kwamba umeniacha.
there is alarm in you saying that God have left me.
Ukikosa hichi kitu, inawezekana ukatembea miaka 15 ukafikiri uko na Mungu, kumbe Mungu ulishamwacha mwaka wa kwanza.
If you miss this, it's possible to be 15 years, but you have left God from the first year.
Wangapi wananielewa kitu nasema? Ukikosa hichi ninachokwambia, unaweza ukatembea miaka 20.
When you miss what I'm telling you, you can walk 20 years.
Na ndio maana Biblia inasema kumbuka ni wapi ulipoanguka,
That's why the Bible says, remember where you fell.
ukatubu, ukatende yaliyo mema.
Go and repent and do what's good.
Unaweza ukaanguka na bado ukawa madhabahuni.
You can fall, but you're on the altar.
Unaweza ukaanguka na bado ukawa na kipawa,
You can fall, but still have the gift of God.
ukazidi kuimba na watu wakazidi kubarikiwa, kwa sababu Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza, na anaangalia shida za watoto wake apate kuzitimiza.
You continue to sing because God look at His word to accomplish. And looking at the problems with children to deal with them.
Hata usipojua utajikuta Mungu alishakuacha siku nyingi.
So if you don't know, you find God is disconnected from you.
Nisikilize, hii itakusaidia.
Listen, this is going to help you.
Inahitaji zaidi ya kuwa mtu wa dini kutembea na Mungu.
It needs to be more than a religion person.